Kwa majina naitwa Mwalimu Aurelia Kasiani Kalekezi. Nilikuwa na hudumu ofisi ya elimu kama afisa elimu taaluma manispaa ya Tabora. Nilifukuzwa kazi 2017 kwa tuhuma za vyeti feki. Ni kweli zoezi lile lilikuwa ni zuri kwa sababu lilikuwa linaboresha, lakini mimi sikugushi mheshimiwa. Utendaji kazi mzuri wa kwangu uliotukuka ndio uliofanya nifuatiliwe, kwa sababu niliwahi kuzuia mkurugenzi na watendaji wa elimu wasilipwe pesa za Equip ambazo walikuwa wanajiorozesha kulipa double payment, na mimi nikawekwa double payment. Nikasema hapana, mimi nitachukua nilizozifanyia kazi, ambazo sijazifanyia nitoe DT, na hawa wapewe posho zinazostahili, zingine zirudi kwenye account ili ziweze kufanya kazi ya kuboresha elimu ya watoto wetu wajue kusoma, kuandika na kuhesabu. Waliandamana kwenda kwa mkurugenzi, tokea hapo kwangu ikawa ni kero. Kwa bahati mbaya wakati wanakagua vyeti sikuwa na cheti cha form 4 kwa sababu sikufanya vizuri wakati wa mtihani wa kumaliza kidato cha 4. Nilipata single D ya somo la siasa. Kwa hiyo nikamwambia mkurugenzi nitafanyaje, akasema kachukue loss report. Loss report nikachukua, namba yangu ya mtihani ilikuwa ni S.320/007. Shahidi yangu anayenijua ni Gwandise Kalegea niliyesoma naye tokea shule ya msingi Muungano Kigoma, ambaye ni mkuu wa usalama wa taifa wa Kagera, ananifahamu. Na alinikuta kwenye msafara wa Magufuli Magu, sikuweza kupikiwa kwa bahati mbaya, akaniagiza kwa katibu tawala. Mimi kwa bahati mbaya na nzuri nilibadili jina wakati nasoma. Nilikuwa naitwa Aurelia Alphonse tokea shule ya msingi mpaka sekondari. Kwa bahati mbaya iliyojitokeza, wao Tabora, baadhi ya watu ambao nitakutajia waligushi cheti cha S.320/008 wakasema Aurelia Cassian. Mimi nilibadili jina mwaka 94 wakati najiunga na ualimu. Cheti cha kiapo ya mahakama ninacho hapa.
Hauna haja ya kufungua, wewe tuendelee tu tukusikilize.
Karatasi hii ni ya zamani ndugu zanguni, inaonyesha kuwa nilibadili jina. Kwa hiyo wakaning'ang'aniza. Tokea 2017 nilikata rufaa, nikakataa jina hilo, nikaonyesha hati ya kiapo. Mwaka 2019 wakanipeleka kwa Muhanzi. Muhanzi akasema sasa huyu arudishwe kazini. Wakati narudishwa kazini, mtu anaitwa Adera anafanya kazi utumishi, nafikiri kama sio afisa utumishi ni kaimu mkurugenzi. Alisema kuwa wamepata cheti cha kwangu cha kugushi Tume ya Utumishi wa Walimu makao makuu, ambacho ndo namba 8. Nafikiri hakuna correlation ya 8 na 7. Nikakataa, TAMISEMI walikuwa wananifahamu, wakanipeleka kwa afisa mmoja, ni mtu wa Tanga ameshastaafu. Akasema mwangalie huyu mwalimu alikuwa na uwezo mzuri, ni kwa nini? Akanihoji Ngangaji, akanituma shuleni Kigoma Sekondari, wakatoa barua ya uthibitisho kuwa mimi nilisomea pale, maana mkurugenzi alikuwa anakataa kwamba anayejua kuwa nilisoma ni nani. Kwa hiyo ikawa hivyo. Baadaye Mahumi akaandika barua ya kusema kuwa niligushi, lakini mkurugenzi alikuwa ameshaandika kuwa sikugushi. Kwa hiyo mamlaka iliyoandika kuwa sikugushi, na barua ninayo, na ndiyo hiyo hiyo iliyonihukumu kuwa niligushi.
Kwangu nataka nifanyeje?
Nataka unisaidie nirudishwe kazini. Hawa watu hawatakuja kunirudisha kwa sababu wananing'ang'ania pasipokuwa na halali. Huyo mtu anayeitwa Adera anang'ang'ania kuwa mimi nitoka kwenye orodha ya 2017. Sawa, nilitoka pale, lakini orodha hiyo imefanywa amendment mara nyingi. Kuna watendaji wa vijiji, kuna watu wa zero, kuna some sort watu waliokata rufaa, lakini why me?
Tufanye kitu kimoja. Wewe unakaa wapi?
Kwa sasa nakaa Kahama, mume wangu alistaafu, tuko hapa Kahama.
Basi tukubaliane jambo moja. Watu wetu pale tupange ratiba uje Dodoma, alafu twende wote kwenye hizo ofisi tuweze kupata majibu.
Ndio. Sawa mkuu. Asante sana.
Je, umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.